Halo.
Yes, baby.
Mambo?
Poa mzima.
Mzima. Mbona toka msiba umetokea hujaja?
Siwezi nikaja kwa sababu mshikaji uliniona.
Sio kuanzia kwamba mshikaji amekuona, lakini toka tukio limetokea yani haujali wala nini, upo kimya tu.
Hapana, sio kwamba sijali, najali sana. Ila ni vitu tu. Ya, kwa hiyo sikia nikwambie kitu basi.
Nakusikiliza.
Wewe bado uko kwenye msiba hapo. Msiba ukiisha, mimi niko free nyumbani, kwa hiyo unaweza ukaja kwangu, sio mbaya. Mimi ukisema kutoka hapa nilipo kuja kwenye msiba hapo siwezi nikaja, sababu mshikaji kashaniona tayari. Yasije akaamka mambo mengine tena.
Umesikia sasa nitakupigia. Subiri kwanza nakupigia.
Na kwa nini nimekuita? Tunataka kujua chanzo cha Brian kumuua mwanae. Inawezekanaje baba akamuua mwanaye? Na hili tukio limetokea baada ya baba yake alikuwa tayari ashapotea, baba yake Brian. Na isitoshe baada ya hili tukio kutokea, mama yake Brian naye kalazwa, yuko hospitali. Unaona hayo majanga? Ila kutoa yote, tunataka kujua chanzo cha baba kumuua mwanaye ili tujue jinsi gani tunaweza kumsaidia.
Ni swala gumu sana hili. Hivi baba anawezaje kumuua mtoto? Au mzazi wa staili gani anaweza kumuua mtoto?
Ndugu yangu,
Inabidi tufuatilie tujue pa kuanzia ni wapi.
Ni kweli mama, inaniuma sana kakangu kuwepo kwenu. Vema, chochote utachokipata utujulishe, ili tunapokwenda huko mahakamani tujue ni jinsi gani ya kumtoa kaka.
Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu, ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa
Shogangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ni jambo zuri kama unaendelea vizuri, ila huko nje nilipotoka wanalalamika utoki nje, unajifungia tu ndani kwako, hautoki hata nje. Basi toka tu, fanya tu utoke nje ukawasalimie, ukaone wana shida gani, ili na wewe uweze kurudi ndani kwako ukae utulie.
Mimi sihitaji kuonana na mtu yoyote yule.
Lakini ungetoka tu kidogo ukaenda kuonana nao.
Mwamvita, sitaki kuonana na mtu yoyote yule. Tena naomba niache nibaki peke yangu. Sitaki.
Lakini wanalalamika. Fanya tu utoke kidogo tu uende ukaongee nao alafu urudi ndani kwako.
Sawa, nenda.
Haya, kwa hiyo.
Hawa watu vihelehele, si waondoke tu nyumbani kwangu nibaki na maisha yangu.
Sasa mume wangu,
Nakusikiliza mke wangu.
kwa kweli mimi nyumba sijazoea. Nilikuwa natamani nibadilishe nyumba, basi ninunulie gari, au unaonaje gari moja?
Mke wangu, mbona hii nyumba ni nzuri sana? Na ingekuwa sijapata hizo hela ungeenda kukaa wapi mke wangu? Wazo langu liko tofauti kidogo.
Wazo gani?
Na wazo tofauti na lako.
Mimi niliwaza kufungua kiwanda.
Kiwanda cha nini?
Nilitamani nitengeneze bidhaa ambazo nitakuwa na supplier kwenye jamii, mtaani, madukani, kwenye maduka rejareja, maduka ya jumla, masokoni. Kiwanda ambacho kitachakata product ambacho kitaweza kunizalishia fedha nyingi kwa mwezi, kwa sababu nimeuza project yangu kwa kiasi cha bilioni 1. Ili neno bilioni 1 linapotamkwa unaweza ukasema ni hela nyingi sana, lakini kiukweli sio hela nyingi, ni hela ndogo sana. Sasa nisipotuliza akili nikajua nini nafanya, kitu ambacho kitaniingizia kipato kwa kila mwezi au kwa kila siku, nitakuwa nimejaribia, maana project tayari nimeuzia watu wengine. Kwa hiyo mke wangu, hapa naenda kukutana na mtu ambaye tutapanga plani za kufungua hicho kiwanda. Nadhani kati ya milioni 800 au ikishuka sana milioni 600 nitawekeza kwenye hicho kiwanda. Milioni 100 au 50 sitokosa kwa mwezi, mke wangu. Ina maana kama nitatengeneza faida hiyo, mimi nitakuwa bilionea hapo baadaye, na hiyo fedha sasa itakuwa inaingia kwenye akaunti yetu, mke wangu. Na baada ya hapo sasa, chochote utakachotaka hela itakuwa inaingia kila siku, mke wangu. Hata wewe utapata gari zuri ambalo ningesema ninunue kwa sasa hivi, labda ningenunua gari ambalo sio zuri. Utapata chochote utakachohitaji kwa muda huo. Mimi nadhani tumeelewana, mke wangu. Basi naomba uniruhusu niondoke, maana kuna mtu ananisubiria mahali.
Ila unarudi saa ngapi?
Sina muda maalum, tena nahisi jioni, ila naweza nikachelewa.
Mume wangu, itabidi fedha zako zote ziwe halali yangu, na wewe utanyongwa kwa ujinga wako.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli?
Kweli siamini macho yangu hiki ninachokiona. Safari ya mafanikio imeiva, ghafla nuru inazima, mbele kiza, bila kujua sababu ni nini. Iwe usiku, iwe mchana, sitocheka na yoyote. Lazima nijue ni mpango wa Mungu au ni mpango wa mwanadamu. Sitocheka na yoyote. Hii haishi mpaka iishe. Acha tuone. Kwa ndugu yangu, naona tuanzie hapo, sababu kikubwa ni kuwafuata wale Wahindi na kujua kwamba wapi mahali sahihi watajenga hilo kiwanda. Na juu ya swala hilo, mimi nitakuwa Bennett na wewe nitakuunga mkono bega kwa bega, nitakusupport bega kwa bega, maana kutimiza malengo yetu na kujua kwamba pesa zako zinaenda mahali sahihi. Unajua kila jambo linahitaji mipango, na mimi tuko hapa kwenye kusuka mipango ili tuwe kitu ambacho kiko bora zaidi.
Okay? Ndio maana nakukubali.
Wewe ni genius.
Jambo la heri kaka, kwa sababu wanasema akili zilikuwa mbili na wewe tunaanza kitu kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa vijana kufanya jambo kubwa, jambo la heri, na kikubwa tunachofurahia kwamba wale wenzetu wa India, wa nchi za nje hawa wanapenda kuwekeza. Kwa hiyo tunapofuata jambo letu na pesa iko mkononi, rahisi watakupokea na watawekeza kwa upande wetu, tutafanikiwa malengo yetu.
Nayo ndo mawazo yanayotakiwa. Unajua ifike mahali sasa na sisi tuna product zetu.
Na kwa sababu asilimia 90 kwamba wenzetu wa nje wanapenda kuwekeza.
Yeah.
Kwa hiyo tunapofuata jambo letu na pesa iko mkononi, rahisi watakupokea na watawekeza kwa upande wetu, tutafanikiwa malengo yetu.
Basi poa, nisije nikapata fedha nikashangaa naenda kutambaa.
Bata zipo na bata wanakula vijana, ila tutimize malengo yetu bado tuendelee zaidi, kwa sababu kila bata sana ujanani uzeeni kuna mateso. Kwa hiyo kama vijana tunalitambua, tusifike huko. Na mimi nashukuru, ila kikubwa hiki tulichokipanga hapa basi kiweke kwenye akili yako. Tutatimiza malengo tukiwa pamoja kama hivi.
Sawa sawa. Mzee wa vitu vikubwa.
Akili mbili ni akili kubwa. Unapokuwa na akili mbili basi utengeneze kitu kikubwa, sio vidogo vidogo.
Sawa.
Ya baadaye maisha yetu ya kawaida kabisa baadaye.
Nimekupata. Basi baadaye.
Kila la heri brother.
Wow.
Haiwezekani kuzima nuru pale palipo na mafanikio. Hello. We ni mdogo wake Wisdom? Sawa, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Naomba tuonane ili niweze kuzungumza kidogo na wewe. Nakuomba sana. What? Amelazwa? Amelazwa tangu lini na tatizo ni nini? I say, pole sana. Basi wewe muuguze mama, alafu mimi nitajua kitu gani cha kufanya. Okay, nashukuru sana. Pole sana. Next time. Okay.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu? Ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako, ama tunavunjwa na ndimi tulizoziumba sisi wenyewe?
Mdogo wangu,
Abe dada.
mumeo sasa kapotea, hakukupa taarifa yoyote?
Hapana dada, sijui chochote kuhusu yeye.
Na mbona uliniambia anakupenda sana? Na maana hakukwambia chochote?
Ni kweli, lakini hakuniambia chochote. Na jana nilivyoachana na Brian, alinipa majonzi mazito sana. Anasema wiki 2 baba haonekani. Sijui yuko wapi na anafanya nini. I say, inaniumiza dada.
Aise, mwanangu,
Naam mama.
sasa hilo ni jukumu lako.
Ndio mama.
Kaka yako alivyokuja jana nadhani ulimsikia.
Ndio.
Inabidi ukamtafute kaka yako ili mjue ni wapi baba yenu alipo. Mdogo wangu, kaa utulie.
Abe. Sawa dada.
Mumeo atapatikana.
Aya dada.
Sawa?
Ndio.
Ngoja mwanao aende akamtafute kaka yake,
Ndio.
wajue ni wapi pa kuanzia.
Sawa dada.
Kwa hiyo mdogo wangu, kuwa na amani, mumeo atapatikana.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya mama mkubwa. Acha nitoke tukalishughulikie hili jambo.
Sawa.
Sawa.
Mungu akutangulie.
Haya mama.
Aya mwanangu.
Haya mama.
Mama, shikamoo.
Marhaba. Karibu ukae.
Asante.
Kweli kikulacho ki nguoni mwako. Unajua unaweza ukasema uongo, mwisho wa siku uongo ukakuumbua. Siku zote kwenye uongo pana nguvu kuliko ukweli. Yaani mtu unaweza ukakaa mkakusanyika watu wengi, mtu mmoja akaongea uongo, wale wote wakaushika. Lakini ukweli, binti yangu, yaani ni mgumu sana mtu kuuamini. Sijui umenielewa binti yangu? Yaani ukweli, mtu kusema ile ukweli watu wakamwamini. Unaweza ukashangaa katika kundi la 100 akapatikana mmoja tu anayemwamini yule anayesema ukweli. Lakini mvumilivu siku zote yani waga anausaka ukweli ulipo mpaka dakika ya mwisho, kuudhihirisha pia katika jamii yote inayomzunguka. Hata manabii pia waliuawa kwa ajili ya kusema ukweli. Hivyo basi usichoke kutafuta ukweli. Hauna njaa kwani? Binti, hauna njaa? Hebu nenda nyumbani kale kwanza. Shika. Lakini ukweli binti yangu, yani ni mgumu sana mtu kuuamini. Hata wale viongozi wakubwa, Mara nyingi wanapendaga sana kusema uongo. Anatokea mmoja hapo tu anasema ukweli, lakini hawamwamini yule aliyosema ukweli.